Habari ndugu mtazamaji wa Sheko TV pamoja na msikilizaji wa Sheko TV, kwa jina naitwa Faraji, ni mwakilishi na presenter wa Sheko TV pia. Leo tutakuwa tunazungumzia ni masuala gani au ni vitu gani unaweza kufanya katika hiki kipindi cha corona ukiwa nyumbani. Kwanza kabisa nianze kwa kuelezea kidogo kwamba kutokana na kesi tulizonazo ambazo naweza kusema ni 170 kutokana na taarifa ambazo tulizonazo mpaka sasa hivi pamoja na vifo 7, tunakoelekea kama kesi zitakuwa ni nyingi zaidi, tutaenda under lockdown ambayo hamna mtu atakuwa anaruhusiwa kutoka nyumbani na utabaki nyumbani kwa muda ambao usiojulikana mpaka hapo serikali itakapotangaza. Kwa sababu tukiangalia tu kwa sasa hivi mashule yamefungwa, watu wanafanyia kazi manyumbani na kuna panic ambazo zimeshatokea huko mtaani na ambapo hatujui ni muda gani itachukua mpaka ili gonjwa litakuwa limetibika au litakuwa limepatiwa solution kutokana na maambukizi na usambazaji wa ili gonjwa. Sasa mimi binafsi nimependelea kupitia Sheko TV tuweze kuwajulisha na kuwashauri ni vitu gani ambavyo mnaweza mkafanya nyumbani katika suala zima la kujiepusha na maambukizi, lakini pia kutokuboreka pale ambapo unakuwa umekaa nyumbani na hujui nini la kufanya. Na mapendekezo nitakayoyatoa itawasaidia watu ambao wanafanya kazi, watu wasiofanya kazi, wanafunzi pamoja na wazazi, lakini pia wale watu ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambao nadhani kwa wao itakuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wanahitajika wawe katika mahala wanapofanyia kazi katika hili swala zima la kujipatia kipato cha kila siku. Hivyo basi nikianza kwa kushauri kwanza wale watu ambao wanafanya kazi. Kwa mfano mimi binafsi ni mtu ambaye nafanya kazi pia, lakini pia kama presenter katika masuala yangu au katika kazi zangu za kila siku, nachojitahidi ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo nafanya kila siku ambavyo vinanisaidia katika hiki kipindi kutokuboreka nyumbani au kuwa na mawazo au ile unajikuta yani unakuwa unachoka ukiwa nyumbani. Kwa hiyo vitu ambavyo nafanya, kitu cha kwanza kabisa ni kuwa karibu na ndugu, jamaa na marafiki ambao naishi nao. Kwa mfano watoto wa dada zangu, wa kaka zangu, ninachokifanya ni kwamba kama unavyoona mimi ni mpenzi wa Mortal Kombat kwa wale ambao wanajua magame. Nachokifanya ni kwamba muda huu ambao niko nyumbani mara nyingi nautumia kuwa karibu na wadogo zangu, watoto wa dada zangu na watu ambao naishi nao kwa kucheza game. Pale tunapokuwa tunacheza game na kuwa nawauliza maswali mbalimbali, kwa mfano ni vitu gani ambavyo napendelea, ni vitu gani ambavyo nakuwa nafanya kila siku, unataka kuwa nani na vitu kama hivyo. Najua kuna familia ambazo tayari zinajadiliana vitu kama hivi. Kuna familia tayari ambazo zina mila na desturi ya kuzungumza vitu kama hivyo, lakini nadhani kwa sasa hivi ni muda mwafaka ambao unatumia muda mwingi sana kuwa na hao watu karibu na wewe. Jaribu kuwaleta karibu na kuwaelewa na kujua ni vitu gani ambavyo wanakuwa wanavihitaji au wanavipenda ili uweze kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika maisha yao. Ukiachana na swala hilo, swala jingine ambalo naweza nikalisema ni kwamba familia zetu tuna vitu ambavyo tunavifahamu, lakini wanafamilia wanakuwa hawavifahamu au watu ambao tunaishi nao. Kwa mfano, kitu kingine ambacho napendelea ni kutengeneza vipindi au lessons tofauti tofauti ambazo nitakuwa nawapatia wale watu ambao naishi nao ili tuweze kusaidiana kwa njia moja au nyingine. Mfano, mimi napenda sana kuwafundisha watoto wa dada zangu, ndugu zangu kompyuta, wale ambao nahisi hawajui swala la kompyuta. Na kwa kufanya hivyo inakuwa ni rahisi kwangu mimi kuwapa skills ambazo mimi ninazo na wao hawana. Inanisaidia kujikeep busy ili nisije nikawa nachoka au napata let's say stress au mawazo katika huu muda wote ambao ninakuwa nipo nyumbani kama sina kazi ya kufanya. Lakini pia kwa upande mwingine kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo naweza nikawafundisha ambavyo mwisho wa siku wao watajifunza na kuelewa ni kitu gani ambacho naweza kukifanya katika maisha ya kila siku. Kitu ambacho nilikuwa napendekeza, kwa mfano, watoto wetu mara nyingi hawajui historia zetu, hawajui vitu ambavyo tunavifanya, au ukiachana na watoto, watu ambao tunaishi nao wanakuwa hawajui hivi vitu. Kwa hiyo mimi binafsi ninachokua nakifanya ni kama kukaa na watoto wetu tukawahadithia, tukawapa historia za wazee wetu, tukawajulisha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia katika maisha yao ili waweze kujifunza katika yale ambayo tunayafanya, ambayo mara nyingi sana kama tukiwa tunafanya kazi tunakuwa hatupati muda wa kukaa nao na tukajadiliana nao zaidi, ile kuuliza mnaendeleaje shuleni, mnafanya vitu kama hivi, sijui kuwakanya katika mambo mbalimbali. Lakini huu ndio muda ambao tunaweza kukaa nao tukawajulisha kama watoto wetu, kama ndugu zetu, kama rafiki zetu, ili waweze kujijenga katika maisha ya baadaye. Vipo vitu vingi sana vya kufanya, lakini kwa sasa hivi nitaelezea vitu vitatu ambavyo mimi nadhani ni essential katika Hii awali ambayo tuliopo nyumbani katika vitu mbalimbali, na vingine tutakuja kuwajulisha kupitia Sheko TV na Sheko Instagram ili muweze kujifunza na kujua ni vitu gani ambavyo mnaweza mkafanya katika kipindi hiki. Nikiongeza katika suala ambalo nilikuwa naulizwa mara nyingi sana ni kuhusiana na watu ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo kama mama ntilie, watu ambao wanauza kwenye magenge na vitu kama hivyo, kwamba hawa watu wengi wao wataacha kufanya hizi kazi kwa sababu ya kujiepusha na swala zima la corona virus au COVID-19. Kwa upande wangu mimi nafikiria huu ndo muda ambao inabidi tuanze kufikiria nje ya box. Kwa mfano, mimi kama nina genge langu tayari nishajua ni watu wangapi ambao wanawahudumia kupitia genge langu. Mimi kama mama ntilie nakuwa nishajua nina watu wangapi ambao huwa ninawapatia chakula katika maisha ya kila siku. Nadhani ukifanya vitu kama kupata taarifa ya wale watu ambao unawatoleaga chakula au unawahudumia kupitia genge lako, ukishajua taarifa zao unaweza kukubaliana nao, ukachukua namba zao za simu, ukawa unawapelekea nyumbani kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa na uongozi pamoja na hospitali au niseme Wizara ya Afya, kwamba niwe na maski imenifunika, nihakikishe kwamba nakuwa najiangalia joto langu kila siku ili niweze kuelewa ni wapi niko sawa na wapi siko sawa. Mwisho wa siku ukiwa na ile idadi ya namba tayari ile flow yako wewe ya hela itakuwa haijakuwa affected sana, na inaweza kukupatia ule muda wa kuendelea kufanya vitu mbalimbali, si ndio? Kwa kutokana na hilo, kitu ambacho naweza nikakisema kwa watu ambao wanafanya kazi ndogo ndogo, angalia ni watu wangapi ambao kwa unawahudumia ili uweze kupata taarifa zao na kuwafikishia, kwa sababu nimeshaona kuna watu wengi sana sasa hivi ambao wanafanya delivery manyumbani, kufanya delivery kwa vitu kama juisi, nyanya, sijui vitu vya kupikia pikia, vitu vyote, kwa sababu watu wengi sana wanajitahidi wasitoke manyumbani kutokana na hilo tatizo. Swala lingine ambalo unaweza kufanya, mara nyingi sana watu ambao tunafanya biashara ndogo ndogo unakuta hatuna ile long term plan ambayo tunaweza kusema tutafanya 1 2 3 mpaka muda huu na muda huu nitakuja nifanye hivi. Sasa hivi ndio muda pekee wa kukaa chini ukajiuliza, nimeanza kufanya kazi kwa muda fulani ambao nataka nijikuze, niwe na duka langu kubwa na vitu kama hivyo. Nadhani huu ndio muda mwafaka wa kuangalia ni wapi ambapo unaweza kufanya ili kesho na kesho kutwa uweze kuimprove katika biashara yako na vitu mbalimbali ambavyo unavifanya. Lakini pia upate ile chance ya kuelewa ni watu wa aina gani ambao unawahudumia na ni vitu gani unatakiwa vifanye ili kesho na kesho kutwa tatizo kama hili likitokea ujue utalisolve vipi katika situation yako, kwa sababu mwisho wa siku kwa uchumi wetu kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuja kutu affect ambavyo sisi hatukutegemea, kwa sababu tu haturuhusiwi kuwa na msongamano na kwenda sehemu tofauti tofauti. Kuna mawazo mengi sana ambayo tunaweza nikawapatia kwa sasa hivi, lakini kitu ambacho ningekushauri ni kwamba subscribe na usiache kutembelea Sheko TV ili tuweze kukujulisha vitu mbalimbali ambavyo unaweza kufanya au tukupe ideas mbalimbali ambazo wewe kama mwananchi, wewe kama let's say mkazi wa sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania na nchi za jirani ambazo naweza nikasema wanaelewa Kiswahili pia, waweze kujifunza na muweze kuviweka hivi vitu katika utekelezaji, na itakuwa ni rahisi kwa wewe kujikinga kutokana na hili swala la COVID-19 ambayo ni corona, lakini pia kuhakikisha kwamba flow yako ya hela na maisha yako yanabaki pale pale bila kuwa affected. Mwisho kabisa, ningewapa pole watu wote ambao wamekutana na hili janga, na pia nitoe tahadhari na pia kuwashauri ndugu jamaa na marafiki pamoja na watazamaji wa Sheko TV kwamba ni vizuri zaidi ukiangalia afya yako kwa sasa hivi, kwa sababu utakapopata hili janga ni vigumu sana kuliepuka na kuweza kujitibia. Kwa hiyo hivyo basi tuweze kutumia mask kama serikali inavyotujulisha pamoja na viongozi wetu na wizara za afya, lakini pia tujitahidi kuangalia joto letu na pia kuwasiliana na wale watu muhimu ambao tunatakiwa tuongee nao kuhusiana na hili swala, iwapo utahisi kuna kitu ambacho kinakutatiza ambacho kinaendana na janga hili la COVID-19. Kupitia Sheko TV tutaweza kujulisha pia ni madhara gani ambayo unaweza kuyapata, ni jinsi gani uweze kujiepusha, lakini pia tutakuletea vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinakuelezea mambo mbalimbali. Kwa hiyo usiache kusubscribe YouTube yetu ambayo ni kupitia Sheko TV, lakini pia kupitia Instagram unaweza kutafuta kwa Sheko TV ili uweze kuwa updated kwa vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinazungumziwa kupitia channel yetu. Shukran na nikutakie siku njema.